The way, yeah, Harmonize bana. Unajua Harmonize unavyomuona social media and alivyo, like is Harmonize, unajua, and is one of my biggest brothers ambao nishai kukutana nao duniani, ambao since day one napenda muziki wa Harmonize since Aiyola. Na picha yangu hapa, my phone kama iko on, na picha na Harmonize nimepiga na Harmonize kwenye wakati wa Aiyola, long time sana, long time sana. Na Aiyola wakati unafanya poa, show yake ya kwanza kabisa nafikiri Harmonize, kama sio ya kwanza basi ya pili, ilifanyika pale Coco Beach, na mimi sikio niliweza kwenda na No, 2015 nilikuwa machinga.
Kwa bado hujaanza DJ hapo. Sababu ilikuwa ni 2015.
Nilikuwa machinga Kariakoo, nilitoka zangu Kariakoo nikafunga biashara zangu. So nikienda kwenye show ya Harmonize unaweza kaona hapa.
Oh, ni kitambo sana hapo.
Naona hii picha hapa, naona Harmonize huyu hapa. Baada ya kumaliza kuperform nikanunua CD yake hii na hii ya Aiyola mkononi, CD yake ya kwanza. So unaweza ukaona jinsi gani Harmonize nimekuwa nikipenda muziki wake since day one.
Yeye mwenyewe kwa muonesha picha alishangaa.
Alifurahi na nimemuonesha wiki mbili zilizopita. Yeah, nikamwambia bro, you know mimi na yeye tusha kupiga picha. Nampenda sana Harmonize, namrespect kama brother, napenda muziki wake, napenda lifestyle yake. Ni kijana ambaye ana inspire vijana wengi sana kwenye sio tu kwenye music, pia kwenye shughuli zingine, kwa sababu hustle za Harmonize, watu wengi tumemwona Harmonize akifanya Aiyola 2015, right? So leo hii ni mwaka 2023. Ukizungumzia wasanii wenye mafanikio makubwa Tanzania huwezi kuacha kumweka. So sina budi ya kuacha kuwa karibu na mtu kama huyo ambaye amenizidi kila kitu, na kila sababu 1000 za kujisogeza karibu na mtu ambaye amenizidi ili niweze, sio tu kwa sababu nahitaji kufanikiwa, nahitaji kujifunza. Ninachokipitia wewe na ninachokipitia mimi ni vitu viwili tofauti. Lakini wewe kama uko successful kama mimi natamani kuwa presenter mkubwa kama wewe, nitajisogeza karibu yako niweze kulearn na kupata zile technique za kazi ili na mimi ziweze kuwa kama chachu ya maendeleo yangu na kuweza kusogea. So karibu wangu na Harmonize nipo kujifunza mengi kama kaka, na yeye amenichukulia kama mdogo wake, mtu ambaye anamkubali pia kwa sababu na support kazi zake pia kila siku. So napenda Harmonize, napenda energy yake, napenda everything about Harmonize. Yeah.
Wakati unapanda kule kwenye mlima wa Kilimanjaro, ulicheza ngoma ya Harmonize. Watu wakajiuliza why Harmonize? Na sio wasanii wengine, hata kama unakubali Harmonize.
Na unajua sisi wa Tanzania tumekuwa na ile kwamba ukiona mtu fulani kafanya huyu mwingine anakasirika, kwa nini mimi hujafanya? It is mean I appreciate muziki wangu, respect muziki wangu. No, na wasiweke mambo ya utimu. Sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja. Yeah, hatuhitaji competition, hatuhitaji kushindana. Kila mtu ashinde mechi zake kwa upande wake mwenyewe binafsi. Ndio kitu ambacho nakuwaga naambiaga hata DJs wenzangu. Sisi hatutakiwi kufight kwa sababu mimi leo hii siwezi kujigawa. Kuna sehemu za starehe hapa Dar nyingi. Na sio tu hivyo, sehemu hiyo ya starehe inapiga mziki masaa 12. Huwezi kuwa DJ mmoja ukapiga mziki masaa 12. So why Harmonize nimecheza nyimbo yake? Because wakati huo napanda juu, Harmonize sasa hivi ana hii nyimbo inaitwa Single Again, right? Single Again nafanya poa sana kwenye game, na ukiacha tu kufanya poa kwenye game, ni nyimbo ambayo kakangu Harmonize yupo kwenye promotion, ana promote hiyo nyimbo, right? So nilivyopanda kule juu nikaangalia, haraka haraka wasanii ni wengi, napenda muziki wa kila msanii wa Tanzania. Ukiangalia muziki wangu, laptop yangu hii hapa, nakwambia usearch msanii yote wa Tanzania sasa hivi ambaye nyimbo yake inafanya vizuri kwenye game, ukiikosa basi ni hukumu mimi. Mashine zangu ziko hapa na uzuri nimekuja jikoni. Kila msanii nyimbo yake naye nacheza, lakini nikasema Harmonize ana promote single, so why ni play single hapa na nikamtumia video na amini atafurahi na itakuwa kitu kizuri kwa upande wake kama kusaidia promotion ya nyimbo yake, na itakuwa kama kitu nime appreciate kwa love ambayo amekuwa akinipa, support akinipa hapa na pale. So mimi nilifanya vile tu kwa sababu ni Harmonize, kwa sababu muda pia nilikuwa hautoshi. Ningesema nipige nyimbo za wasanii, ningepiga za ngapi kaka? Ningeumia pale juu, wana baridi sana. So niliplay yeye, basi next time nitapiga mwingine, hivyo hivyo taratibu. Siwezi kumaliza wasanii wote. Wasanii wako wengi sana na wote wasanii wangu.
Kwa kile ulichokifanya ndio kilimfanya Harmonize kukupa collab?
No, alitangaza atafanya collab na mimi na amefanya kweli. Naona ndio kitu ambacho napenda from Harmonize, yuko real sana. Promise zake, I mean sometimes nimeshakuwa na Harmonize mara nyingi, akipromise kitu kinatimia.
Shebi karibu. Umeelewa? So akipromise kitu kinatimia. Huyu rafiki yangu ni Shebi, huyu ndo anakuaga karibu na mimi, tuko wote hapa studio. Yeah.
Alipanda naye Kilimanjaro.
Na hakuweza kupanda, alibaki kufanya shughuli zingine. Yeah, so kama nilivyosema, so yani kuna mengi sana ya kuzungumza kuhusu Harmonize ama wasanii wengine, lakini tuishie hapo, labda swali jingine.
Okay, sawa. Maybe Tanzania kuna wasanii wengi sana ambao ni wakubwa, kina Diamond, kina Alikiba. Maybe uko nao sawa wasanii. Diamond maybe uko naye sawa, ushawahi kucheza ngoma za Diamond?
Yeah, man. When you talking about Alikiba, King Kiba, Diamond, Simba, Lion, King, Nasibu Abdul, Chibu Dangote. Yo, Diamond ya majina mengi. Yo, Diamond ya majina mengi sana, Alikiba ya majina mengi sana.
Ni mshikaji wako?
Nyimbo CD yangu ya kwanza, sio CD, radio no, it was a CD radio cassette. No, radio cassette. Mamangu sisi tuliuza kiwanja cha babu yangu, mamangu wakati anaumwa zamani tu, ili tuweze kwenda kumtibia, lakini nikamwambia mama, mimi naomba nisaidie kitu kimoja, ninunulie redio ndogo. So mamangu akanunulia redio zikuwepo ndogo fulani za unaweka hizi radio cassette, hizi kanda za cassette. So CD yangu ya kwanza nilivyoenda nilinunua album ya Cinderella.
Yeah, Harmonize, yeah, Alikiba ya.
Yeah, so ndo nyimbo ambazo nimesikiliza sana za Alikiba. Sikiza sana Alikiba, ninajua mziki Alikiba muda mrefu sana. Ni nafikiri ndio moja album ambazo nishakuzisikiliza sana duniani nikiwa na umri mdogo. Unajua ukiwa na umri mdogo akili pia inakuwa pia ina tofauti kidogo na mtu mzima. Uelewa wako unakuwa una catch maneno. So nyimbo ya Cinderella mimi naweza nikakuimbia mwanzo mpaka mwisho bila kusahau kipande hata kimoja. Yaani ingekuwaga wanafanya remix, naweza nikatoa remix kali sana.
Kuna pesa limba mara ya mwisho mimi na wewe.
Wewe kukutana kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Ah, unanikumbusha mbali bro, stop that. Unajua nakumbuka wakati mamangu alikuwa anaumwa, so ameparalyze wakati huo na nimeacha shule, so nilikuwa sisomi.
Oh, very sorry.
Nafikiri ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinaniliwaza. Nafikiri ndio mziki sasa hapo. Sikuwekea maanani kama nitakuja kuwa DJ, lakini na mziki kwangu mimi nachukulia ni sehemu ambayo wanasuluhisha matatizo yangu ya kidunia. Yaani hata ukinikosea naweza nisireact kwako, ila nikarudi tu nikatafuta nyimbo za watu kama wewe zatu wanaona hapa. Ushakutana na kitu kama hiyo? Bob Marley.
Male.
Yeah, ukigeuza hii ni zile ushakuona turntable zamani ukawaga naweka nazo nyingi, nitakueleza kila moja, zipo nyingi humu ndani, kila sehemu unapoenda utakuta ipo moja.
Hii ni CD.
Hapo kigeuze nyuma, this is love, no woman cry. Kwa hiyo mimi ukinikosea huwa naenda kusikiza nyimbo za Bob Marley a lot. So naweza kasema this is love, naweza nisikuchukie. I love music. Sasa nikaja nikasikiza no woman cry, nikimkosea mwanamke pia mimi huwa nakuja kusikiza nyimbo kama hizi. Zote hizi zisi inaona hii si Little Bread. Hii nyimbo ni kubwa sana kwangu mimi kwa sababu mimi, mamangu na dadangu tulikuwa watu watatu tu. So maumivu ya maisha ambayo tulikuwa tunayapitia ni kwaga ndio hizi nyimbo, lakini wakati huo nilikuwa sisijui wakati huo. So hizi ndio nyimbo ambazo huwa zinaniliwaza. So music for me toka wakati huo nilichukulia kama ni sehemu ya maisha yangu, ndio kitu kinachosuluhisha shida zangu. Na hata mimi ninavyopigia mziki watu, sipigi mziki kwa sababu tu niwe superstar, sipigi mziki kwa sababu ni show off watu, sipigi mziki kwa sababu nipate hela nipendeze, but napiga mziki kuongea na watu through music, kuongea na watu kupitia mziki. Yeah, yani like naongea nao music, naongea na watu. So yeah, Alikiba, penda sana Alikiba, penda sana Alikiba. Mbona Alikiba nimepigia mwezi mmoja uliopita, alikuja kazini kwangu Elements, nikampigia. Aidan is my brother, wadogo zake Alikiba, yule anayempiga picha kila siku niko naye Elements. Yo is S timu yake ni watu ambao Alikiba ukiandika hapa Alikiba, laptop yangu hapa, ukiandika Alikiba, unaona napenda sana muziki Alikiba. By the way, Mahaba naipenda sana. Unaona Alikiba nimeandika. Kuna nyimbo ngapi hizo? Unaweza ukazicount hizi. Zaidi ya nyimbo 500. So zingine hata sijui, zingine nimefanya mashup mwenyewe za Alikiba nikazibadilisha mwenyewe. Na nyimbo nyingi, na kila laptop utawe search ukikosa nyimbo ya Alikiba Basi mimi sijui na nyimbo nyingi sana za Alikiba, karibu nyimbo zake zote alizokuwa nazo. So penda Alikiba, ukiandika Diamond Platnumz, sidhani kama kuna nyimbo unaweza ukakosa hapa. Umeona? Kuna nyimbo nyingi kushinda hata za Alikiba, umeona? Diamond Platnumz, wafani hata hivi si ikatokea za watu wengine. Umeona? Na nyimbo nyingi kushinda hata za Alikiba, so na nyimbo zote za Diamond nyingi sana. Sidhani kama nakosa nyimbo ya Diamond. So napenda nasikiza muziki wa kila msanii kwa sababu kazi yangu mimi sitaki kuwa na matabaka, sitaki kuwa upande huu wala upande ule. Music ni upendo, maana kina Bob Marley aliimba One Love. Music unaunganisha pamoja. Muziki unakutanisha marafiki, muziki umebadilisha maisha yangu. Muziki ni umoja ambao unakutanisha makabila ya kila aina ambayo hayajuani na kuvibe pamoja na kuwa pamoja. So kwangu mimi naamini, mimi naweza nikasema ingekuwa muziki ni dini, basi dini yangu mimi ya muziki haiamini mimi kuwa upande huu wala upande ule. Sina team na sitakuja kuwa team fulani. Mimi niko kila sawa. Anayefanya kazi nzuri na support kazi yake, anayefanya muziki mzuri na support kazi yake. Niko hapa na kama msanii nyimbo yake sio nzuri, siwezi kuicheza. Siwezi kuwa fake ni kudanganya kwamba kwa kuwa tu mimi niko timu huyu basi nyimbo yako sio nzuri ni support. No, siwezi kusupport because muziki mimi nimeshasema ni part ya maisha yangu, naupenda. Napenda nyimbo nzuri, naisikiliza, naipenda. Kama nimeipenda basi naicheza, kama sijaipenda basi sina budi naacha watu wengine wacheze. So the way nilivyo, music is part of my life. So sina team na sitaweza kuwa team. Na watu wengi ambao wanapenda muziki, napenda muziki. Kuna wasanii naweza nikakwambia wewe hata huwajui wewe, hujui hata kuwasikia. Lakini mimi nawasikiliza. Yeah.
Nafikiri tumalize na hili hapa. Umetokea Shinyanga eh?
Yeah, nimetokea Shinyanga.
Ulikuwa na chunga?
Nimechunga sana, kuna wanangu wengi wameshaniajiri kama akiona hii interview nyinyi. Walikuwa wananipa shilingi 500. Mimi ndio kwaga mchungaji maarufu pale kijijini. Kwetu sisi hatukuwahi kuwa na ng'ombe wala mbuzi, maisha ya kwetu kidogo yalikuwa duni sana kwa mama yangu. Ila mimi pale nilikuwaga ndo in charge wa kuchunga ng'ombe za watu na mbuzi. Anakuta kuna jamaa leo anaenda kwenye mechi sehemu labda mambo yale bwana kuna mechi kijiji fulani. Sasa ile mambo ya mechi anaona mimi niende kachunge na zamu yake kuchunga nyumbani. Yaani kachunge mbuzi au ng'ombe. So wao wadogo anakuja anatafuta nyumbani. Mama tu akiona anatafuta ng'ombe bana kuna kazi hapa. Tena kachunge, naenda kuchunga kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni napewa shilingi 500. Ndio kwa bei ambayo anachaji 400 au 500. Ndio bei ambayo anachaji mwaka 2000 na nakumbuka mwisho mwisho nimechunga ng'ombe moja za mzee Kombe, wanajua watu pale Munze. Waga ndio mchungaji wao, wananijua. Nilikuwa na charge shilingi 500 mwaka 2009. Yeah. Nachunga ng'ombe za mzee Kombe, chunga ng'ombe za watu.